Imagine, even our fear, the way we walk in the fear of the Lord. The Bible says the beginning of wisdom, it is to fear the Lord. The difference between one member to another, from one son to another, it is in our ability to walk in the fear of the Lord. If you understand God, this man called Daniel, he had the fear, he had the dimension of the fear of the Lord. If you want to enjoy the new life, we must walk in the fear of the Lord. Sio kwa sababu unaogopa mwanadamu. The Bible says the fear of men is a snare. Ukiogopa wanadamu watakuweka kwa mtego. Saul aliogopa wanadamu na akasema wanadamu wakiniangalia wanaona ni kama nimekosea. Akaulizwa na Samueli, kwa nini ulitoa dhabihu? Niliogopa wanadamu watasema nini, na nikaona umekaa. Maandiko inasema rebellion is like the sin of witchcraft. Ni kama uchawi. Mungu akamwambia sasa, kwa sababu haukutii sauti yangu, hata mimi nimegairi. Kwa nini nimekufanya mfalme ili hali ni mimi nilikuweka mafuta na nikaweka wakfu juu yako? Sasa kuanzia sasa na kuendelea, nimekukataa kama mfalme. Praise be the name of the living God. Are we together? Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie from today, live a life of purpose. Alafu muulize swali, do you really know who you are and your purpose here on earth? Amekwambia nini? Wengine watakwambia mimi ni daktari, mimi ni mwalimu. Some of us hatukuitwa hapa kwa hii dunia kuwa walimu. Kufanyika mwalimu hapa tunatafuta chakula ya jioni. There is the original plan of God. There was an original plan and a purpose of God over your life. Do you know some of us, we fail in this life because we are trying to become. But let me tell you, your purpose, it is what was ordained in heaven to be manifested here on earth. Hamujasikia Pastor Mburu. You are made in heaven. Hallelujah. Even your mother and your brothers, they don't know who you are. That is why when David wanted to become a king, that when David came to destroy and to kill the giant, walimuuliza, na wewe umeacha kondoo, umeacha kondoo za baba yetu na nani? To their mind, this man was born to be a shepherd. Daudi alizaliwa akae na kondoo mpaka ile siku atakapokufa. Praise be the name of the living God. But you know, it is only God who have the manuscript. It is only God who has your manual. It is only God who knows you. That is the scripture says, that he knows our end from the beginning. God made you in heaven. He manufactured you in heaven. Hallelujah. And you are dispatched in Gatondo. Hallelujah. Kwa familia ilikuwa inaitwa aje? Kawangore anga Kawangare. O kũrĩa guothe waumire. Huko ni kutokea ulitokea. Hao wazazi walikuzaa hata wakujui. Walipata katoto wakakaita John ama Kamau. Wewe si John. Try to define who you are according to the Spirit. Do not let your condition define who you are. Your original purpose, your original plan is from God. And I decree and declare in this house, there are people who are going to live a life for a purpose. Hallelujah. Na hautazeeka kabla haujafanyika kile Mungu amekusudia kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Don't call yourself poor. Hallelujah. Don't call yourself a sinner. Praise be the name of the living God. The Bible says, yet when we were still sinners, Christ the Son of God, he died for our sin that we may be called the righteousness of God. Imagine God is calling you the righteousness of God. Wanadamu ndio huwa wanakuangalia. Tunasemaga na Kichina, andũ nĩo makũroraga magaguthima na maũthĩ, magagũtera maũthĩ. Mungu anaheshimiwa kwa sababu Mungu ni mkubwa, lakini hakuna mwanadamu anayedharau. Nimekuja nikuambia habari njema, hakuna mtu, wanadamu wanaweza kukudharau, lakini Mungu hawezi akakudharau. Anajua kile aliweka ndani yako.